Factor Basege, fundi mmoja wa mpira Vibaya mno.
Basi yeye ni expert.
X Factor Libasse Gueye. Kwa hiyo kuna watu wanakataa. Ah, huyo basi atakuwa naye ana matatizo ya akili kabisa.
Atakuwa na matatizo yake.
Huyo anakataa Libasse Gueye sio X Factor, ana matatizo bro.
Ile pasi yake hatari.
Sio tu pasi yake, namna ambavyo alivyopokea ule mpira, utulivu, namna ya kuweza kumpiga yule beki kanzu, akaja mwingine akampunguza angalia maamuzi aliyofanya ya kuipiga ile cut in pass. Oye, piga ile pasi moja kijiko, alafu namna ambavyo Elie Mpanzu alivyoreact, alivyoenda kuupokea ule mpira na kumpiga chenga golikipa, alafu finishing top class goal, bonge moja la goli, wanaua mechi Simba, bonge moja la sabu alilolifanya mwalimu Steve Barker. Lakini kama itoshi, unamtoa pia kiungo mshambuliaji unaweka beki, kwa maana Nathaniel Chilambo hakumpa majukumu ya kupanda, kazi yake itakuwa ni kuzuia tu, alafu jukumu la kushuka chini na kupanda alimwachia Libasse Gueye upande wa kulia. Kwa balance mchezo, mna magoli mawili, mnaua mechi. Kagera Sugar walishindwa kuuliza maswali magumu Simba Sports Club wakati wako pungufu, na Simba Sports Club waliweza kumeza ile pressure na wakawa na utulivu na ubora wakamaliza mchezo. So kwangu mimi ilikuwa ni mechi nzuri sana, japo Kagera Sugar walishindwa kuuliza maswali magumu na kutoa ushindani kabisa, licha ya kwamba Simba walikuwa pungufu. Tutapata mechi nyingi sana nzuri, hasa hizi timu ambazo zina level wakati ambazo zina uwezo wa kupambana na hizi timu kubwa na zikawapa game nzuri sana. Waamuzi wajiandae, mashabiki wajiandae kisaikolojia, kwa sababu VS imekuja kama mkombozi wa mpira wetu.
VS imetumika kwenye michezo iliyopita mpaka sasa na mchezo huu wa leo imefanya maamuzi yale ambayo ni haki na yanastahili kuamuliwa the way yalivyoamuliwa,
Exactly. Exactly my brother. Yani sijaona wapi ambapo wamekosea waamuzi wetu. Na waamuzi wetu jamani, nasema kila siku.
na hakuna hujaona yale makosa ya kibinadamu.
Ndio nasema mimi nasemaje? Waamuzi wetu kuna eneo yale makosa ya kibinadamu walikuwa wanafanya makusudi. Yes, kuna mengine walikuwa hawaoni, lakini mengi walikuwa wanafanya makosa kwa makusudi, aidha kwa kujua ama kutokujua ama kwa kushawishiwa, sijui. Lakini ukweli ni kwamba baada ya kuja VS unaona kuna mabadiliko makubwa sana. Sijui naelewa vizuri. Nini ambacho nafikiri wanaweza wakafanikiwa sasa hivi ni kwamba hawatokaa midomoni. Huo sio mziki.
Tanzania Bara, Kagera Sugar versus Mnyama Simba umetamatika na mnyama anaondoka na ushindi, alama tatu muhimu. Tuko na mbukuzi wa soka, tupate madini ubongoni. Tathmini ya mchezo wa leo umeionaje? Mbukuzi ya Kabwe, kwema ndugu yangu?
Kwema kama kawaida, ndugu yangu wale.
Kwa vizuri kaka,
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin.
tumeona tupate madini ubongoni bwana.
Kama kawaida. Na hapa ndo mahala pake mmefika.
Naam.
Karibuni sana jamani.
Sawa bwana, mnyama ameondoka na ushindi na alama tatu muhimu, chuma mbili. Nataka tathmini yako mbukuzi wa soka, ulikuwa ni mchezo wa namna gani
Ulikuwa ni mchezo mzuri kiukweli. Nafikiri kwenye kama tunaweza tukapata mechi nzuri sana basi ni msimu huu, msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, msimu huu msimu Guys, tutapata mechi nzuri sana, mechi ambazo zina mvuto, mechi ambazo zina ushindani, mechi utaona ngumu kwa sababu ya kitu hichi kaka.
huu msimu?
Msimu uliopita ligi ilikuwa inaonekana mbovu, ilikuwa inaonekana haina ushindani na misimu mingi tu, kwa sababu ya makosa mengi ya waamuzi, mengi ya waamuzi. Lakini honestly speaking, kuna eneo baada ya kuja VS kumeongeza chachu ya waamuzi kuongeza umakini, timu kubwa kuadhibiwa na timu zenye level ya kati kupata haki. Hii sasa itachangia ushindani wa kweli kwenye ligi, kwa sababu wewe ukicheza foul, wewe ni Simba, wewe ni Yanga, wewe ni Azam, itawekwa foul. Wewe ukicheza foul, wewe ni Kagera, wewe ni Dodoma Jiji, wewe ni Pamba, itawekwa foul. Kama ni nyekundu ulistahili wewe Simba, wewe Yanga, wewe nani, utapigwa nyekundu. Kama ni penati ulistahili wewe Kagera Sugar, nani, itawekwa nini? Penati. Kwa hiyo Kuna usawa fulani hivi utatengenezwa hapa katikati, labda waamuzi wenyewe wakengeuke, waamuzi wenyewe wafanye nini? Wakengeuke. Lakini eneo lingine ambalo litakalowashinda hasa hizi timu zenye level ya kati ni ubora, quality. Leo ulikuwa ukiangalia Simba na Kagera Sugar, ulikuwa unaona ushindani. Kagera Sugar alijaribu kuna muda ulikuwa unaona wanajaribu kuwaheshimu Simba Sports Club, lakini kuna muda ulikuwa unaona wanatoka kwenda kushambulia. Kivipi? Ulikuwa ukiangalia Kagera Sugar ya Juma Kaseja walikuwa wanashambulia kwenye mfumo wa 4-4-2, lakini kuna muda wakiwa hawana mpira wanarudi kwenye 5-4-1. Mudathiri anabaki juu kama mtu wa mwisho kwa ajili ya kufanya pressing, lakini kwenye eneo la katikati wako kina Tangalo, bwana mdogo Kasim Fweka pamoja na Daudi Milandu, moja kati ya wachezaji wazuri sana kwenye eneo la kiungo, moja kati ya midfielder wazuri sana. Lengo lilikuwa ni kuziba mianya, kutokuwapa nafasi Simba Sports Club kuweza kulisogelea lango lao kirahisi, na kwa sababu wanao wachezaji hatari wakina Libasse Gueye, wakina Ansi Tiura, ukiwapa nafasi obvious ni rahisi, lakini pia ukiwapa nafasi nyuma, kupiga mipira nyuma ya mabeki ni hatari. Na kweli mwanzoni kabisa dakika kama ya 5-6 hivi walijaribu kutoka, walivyojaribu kutoka kukabia juu, wakaacha nafasi nyuma ya mabeki, Almanusura Dumbi afunge goli. Sijui vizuri eh? Kama angepiga vipimo vizuri kidogo alikuwa anafunga nini? Alikuwa anafunga goli. Isivyo bahati mpira ukaenda kugonga kwenye mwamba. Sijui vizuri, ilikuwa ni kuacha nyuma nafasi. Wakaona okay, tukiwapa hii advantage Simba, tukiwaachia Simba Sports Club hivi watatufunga. Watatufunga. Kwa hiyo ikabidi warudishe timu chini zaidi. Na ndio maana sasa wakawa wanapata ugumu Simba Sports Club kuwafungua Kagera Sugar na kutengeneza nafasi za wazi. Nini ambacho kilichohitajika? Simba wana wachezaji warefu, Dumbia, wana Rushine De Reuck, wana Ismail Toure ambao wanaweza kucheza mipira ya juu. Kwa hiyo ilikuwa ni kutumia set pieces vizuri na crosses vizuri. Sasa shida ya Simba ni moja. Shida ya Simba, Libasse Gueye, Anse Toura sio watu wa kupiga sana cross. Wanapenda kukaa chini, kuingia ndani. Sio vizuri, na wanapenda kukaa na mpira. Sio watu wa kupiga crosses. Lakini kwa kulijua hilo, Mwalimu Steve Barker anapenda kuwatumia mafullback wake kwa maana ya Duchu pamoja na Nickson Kibabage. Lakini Duchu na Nickson Kibabage bado wana madhaifu kwenye kupiga crosses, bado hawana huo uhatari, kitu ambacho sasa huwezi kumuona Dumbi akinufaika, huwezi kumuona labda Rushine ama Ismail Toure. Utawaona wakinufaika zaidi kwenye mipira ya fouls na kona. Na ndivyo ambavyo ilivyotokea kwenye goli la kwanza. Kona inapigwa na Libasse Gueye, Ismail Toure anaruka free header, anafunga goli la kwanza. Free header bila Kagera Sugar kumfanyia marking. Yale yalikuwa ni makosa ya eneo la ulinzi la Kagera Sugar. Sijui umeelewa vizuri eh? Simba wanatuliza pressure, wanaamua kucheza sasa wakiwa wamerelax. Ilibidi Kagera Sugar sasa waanze kutoka kwenda kuwashambulia Simba wapate chochote kitu. Nadhani kama kuna kipindi ambacho Simba wangewamaliza kabisa na wangewateketeza kabisa Kagera Sugar, ulikuwa ni wakati huo, kwa sababu pale ilikuwa inapimwa quality. Ukiweza njoo unifunge, nikikuweza na kufunga nyingi. Isivyo bahati, Simba wakapoteza mtu mmoja kwa kadi nyekundu dakika za mwanzoni kabisa kipindi cha pili, wakampoteza mtu mmoja kwa nyekundu, Duchu, tena fullback. Sasa kwa kosa kama lile, siku nyingine, kwa ninavyojua waamuzi wetu, simuona kama vile Sadi Mrope alikuwa ameshaliacha, labda hakuona au muamuzi pia hakuona, au kwa sababu alijua kuna VS ataenda kwenye marejeo ataangalia, na kweli ndivyo ambavyo ilivyokuwa, akaenda kwenye marejeo akaangalia, ili sasa red card Duchu aliinua mguu kabisa hivi na mpira wa juu alikuwa na kibaza, unajua ni 50-50. Ingekuwa labda yule ndo alijiingiza, tungesema yes, haikustahili kuwa nyekundu,
Ila ilistahili kuwa nyekundu.
Ilistahili kuwa nyekundu kwa sababu ule mpira ulikuwa ni 50-50.
Yaani Duchu alikuwa na nafasi ya kucheza na yule mchezaji wa Kagera Sugar alikuwa na nafasi ya kufanya nini? Ya kucheza. Kwa hiyo walikutana. Ila angeanza kuwin Duchu alafu yule ndo akaingia, isingekuwa ni red card. Sio vizuri, kwa sababu alijipeleka mwenyewe. Pale pale mchezo ukahama sasa. Game plan ikabadilika. Sababu Simba wako pungufu, inabidi sasa walilinde goli moja, lakini wakati huo huo washambulie kwa kushtukiza, ikiwezekana waweze kupata nini? Kupata goli la pili na kuimaliza mechi. Sasa hapo inahitaji akili ya benchi la ufundi, ndipo hapo sasa Steve Barker ikabidi atumie nini? Akili. Ukimsimamisha mshambuliaji kama Dumbia pale juu, muda mwingi atasubiri huduma ndio aweze kufanya nini? Kufunga au kupata hiyo mipira. Kwa mtu kama huyu mkishakuwa pungufu, hastahili kuendelea kubaki wapi? Uwanjani. Nimtoe, nimuingize Elie Mpanzu Kibisawala ambaye ana instincts za kuwa winga. Wakati huo huo atanipa dribbling yake nzuri, atanipa kasi yake, lakini kwa sababu sasa hivi ashaanza kumaster kucheza kama false number 9, ana uwezo wa kukimbia kwenye nafasi na finishing yake ni top kabisa. Umeona hiyo kweli? Sabu ya Elie Mpanzu ikalipa, lakini ukija ukiongeza sasa uwezo wa mtu kama Libasse Gueye kwenye kupunguza watu wawili watatu, piga pasi moja ya mauaji mno, pasi moja ya kuua. Libasse Gueye fundi wa mpira huyo, X factor, piga moja pasi moja ya maana sana.